Mkono pamoja, karibisha nabii wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono pamoja, mkaribishe kwa heshima, mkaribishe kwa heshima.
Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Oh, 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 nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Amen. Glory be the living God. As I begin, there is a place I'm beginning from. Switch on the lights. I want to tell you something as we go now into the revival of the living God. Do you know something about energy? Light is energy. Light is power. And energy is used to do work. Amen. I want to speak something about the power of the living God. When you switch on the lights, look at the lights, the what? The switch. When you switch on, I did not tell you to switch off. What is wrong with you? Hallelujah. When you switch it on, you don't switch it on and tell it, in Jesus' name, light up. They don't understand. You don't switch it on and then you command it again. Because I have switched on, then in Jesus' name, light. There will be madness. Hey. Spiritually, God is automatic. Mungu ni moja kwa moja. He is auto. Once you enter into him, unapoingia ndani yake, you tap him, umguse au akuguse, any of them. You know what happens? He automatically enters and begins to work. Anaingia moja kwa moja na anaanza kufanya kazi, kwa sababu either umemgusa au amekugusa. Anyway, that's what I said. Yule mwanamke aliyetokwa na damu alipomgusa, automatically damu iliacha kutoka. That was a sign of the power in light, because it is energy. There is no way you tap into the things of God, you enter and remain the same. It means you are worshiping another thing. I don't agree with people who worship a God who never changes their lives. We must worship the Redeemer who is a life changer. Lazima tumwabudu yeye ambaye ni mkombozi abadilishaye maisha. So as we enter the revival, remember, God is automatic. When you switch on the lights, you don't command them to bring light. They will automatically switch on because you have put on the switch. Simple science. Kwa hivyo mtu yeyote atakayemkaribia Mungu na awe na ushirika na Mungu, awe na ibada ndani ya Mungu, ni lazima aanze kubadilishwa. Ni kwa sababu amemkaribia yeye ambaye ni nguvu, ni uweza, ni nuru kuu isiyofikika. The unapproachable light. Read your Bible. Anybody who encountered Jesus There was a change. Whether small or big, there must be a change. And that's why Jesus was identified as both Lord and King of all glory. Father, in the name of Jesus, I want to teach your word. And I pray that this hour it shall be mighty and great. Even as we go to hear from you, transform our lives. I welcome your Holy Spirit to speak to us. For it is in Jesus' name I pray. Amen. Sit down. Let me read quickly our scriptures. We are going to be very fast because of time. And I have very many scriptures to read. Now, I stop from Philippians 2, wa Filipi sura ya pili mstari wa 6 hadi 11. Philippians 6, 2, 6 to 11. Let me read verse 7. The Bible says, not 7, 8. And after he had appeared in human form, alipokuwa amevaa umbo la mwanadamu, he abased and humbled himself. You see, he has humbled from heaven already. He has come in the world. He still had to humble. Ay, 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 ay. Ametoka mbinguni huku amenyenyekea, na alipovaa mwili wa mwanadamu alipaswa kunyenyekea tena. So the whole school to lifting up a man is in humbleness. The school of humbleness. Darasa la kumwinua mwanadamu linaitwa darasa la unyenyekevu. Unaweza kufikiria wewe ni kiongozi wa kanisa hapa, sio? Umefika hapa asubuhi ukakuta hawajafagia, hawajafanya chochote na wamekaa kanisani. And you are the leader of the church. And you have to react on this either positively or negatively. Nazungumzia unyenyekevu. Lazima ufanyie kazi mazingira haya, pengine katika hali ya asi au chanya. I mean positive or negative. Then you stand at the door. Can you imagine you are the leader? You stand at the door and you begin to rebuke all these people. Kwa nini mmeingia hapa hamjafagia? Kwani hamkuona kanisa ni chafu? Ninyi mmezaliwa wapi? You see, you are talking and you're the leader. And then you march with your suit to the altar and you sit. What do you think they have learned? Unafikiri wamejifunza nini? Haujawakemea. It shows you are not humble. The best thing you can do is to tell them, please, before we go on with service, leteni maji niwasaidie tusafishe kwanza. Hamjakubali, you have not agreed with me. Tusafishe kwanza alafu tuendelee na ibada. That means you have lowered yourself from the position to another position so that things will work right in the church. Watu wengi hawawezi shule ya unyenyekevu. Ndio maana tutaomba sana, tutamtafuta Mungu sana, lakini kuinuliwa ni kidogo, kwa sababu watu wengi ukishafanya muujiza mmoja, you change the name overnight, na unaanza kusema I'm the great apostle of the town. Na Mungu anauliza, Yesu alitoka juu, ameacha kila kitu, akafika akavaa mwili, bado akanyenyekea. Wewe one miracle, overnight great apostle. Mbona hamsemi amen? What's wrong with these people? You're feeling like I'm offending you.
The chief apostle.
The chief.
The chief apostle.
When you hear them, let me just speak on this. When you hear them cool, quiet, silent, it is entering.
Yes. Oh, okay. The sword is entering. It's bringing out blood. Okay, clap for yourselves. Oh my God. Because I was worried with this.
He put on the human form, akavaa namna ya mwili wa mwanadamu. Listen to Kiswahili. Akavaa namna, not real. Yeah. Because God will not be equal to men, never. Alivaa namna ya umbo la mwanadamu, akautwaa mwili japo yeye ni Mungu, so that by doing this he might experience what is humanity. Apitie mambo ya mwanadamu, ayaishi, ayaone, yawe katika sehemu yake, ili aweze kumfia mtu ambaye anajua maisha yake kamili. Oh my God. Because yeye alikuwa Mungu. Sasa hawezi kufanya kukukomboa bila kujua umetoka wapi na umeexperience kitu gani, umepitia wapi na maisha yako ni yapi. Si alivaa mwili ili aone njaa, aone kiu, aone tamaa inavyofanya kazi. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Aone kiburi kinavyofanya kazi katika mwili, aone masengenyo yanavyofanya kazi katika mwili, aone ulafi wa mali, kula, wanawake, wanaume inafanyaje kazi. Which science is this? Because he was spirit, he must have the human form, avae mwili wa mtu ili aweze kuexperience, kuweza kupitia mambo ya mwilini, ili aokoe mtu mwenye mwili.
Hallelujah. Amen.
That's why alinyenyekea. Na alipovaa mwili hakustop, alinyenyekea pia. Wanasema and he humbled himself still further, akaenda na zaidi ya hapo, and carried his obedience to the extreme of death. Akatii, oh my God, hata mauti. Kufa, alikufa kwa kutii. He obeyed what God said. Go and die. Na akaenda afe. If God tells you to leave Nairobi to go to Maragoli, begin a church, will you go? You know town life. Vincent, tell them about town life.
Oh, yes.
If God, after this conference, speaks out and tells you now town is over, go to Maragoli at Kisatero and begin an altar. Will you leave this one or will you? Okay, unaelewa nasema nini? Utaacha hii madhabahu uende? Jesus obeyed to the extremes of death. He said, hata kama umesema nitakufa, nitaenda. Na niko tayari kufa because I am obeying you. Humbleness is obedience. Unyenyekevu ni kutii. Na ukiona mtu ni mnyenyekevu ni mtiifu. Na ukiona mtu sio mnyenyekevu si mtiifu pia. Haya. Science mixed. When you are not humble, you can't be obedient. When you are not obedient, you can't be humble. So Jesus had two. Aliweza kunyenyekea, lakini aliweza kutii. All of them. That is the qualification for lifting up. Hivyo ndio vigezo vya kumuinua mtu juu. You can pray and fast for 40 days, never be exalted. Am I talking to fasters and prayers? Those who fast and pray, mnaoomba sana na kufunga na kuomba. I'm one of you.
Amen.
But prayer and fasting alone can never lift you. Kuna watu wanafunga na kuomba, but they cannot be led by anybody. They can't be taught by anybody. They are so fast. They are so godly than the Holy Spirit. Oh, hamjaelewa nimesemaje? Yaani wao ni wazuri kuliko Roho Mtakatifu mwenyewe. Wao ni zaidi ya Yesu mwenyewe. Hawezi kuambiwa chochote. They know. Orogori bawala kwamanya.
Oh, yes.
Buli kindu. Okobola ki muyayudi. Yaani kobola yo kobola ki. Kwamanya mang'ana.
Sorry for Maragolis. I'm sorry. That's why even in the history of Kenya, you don't hear big Maragoli preachers now. I'm not lying. Yes. And other tribes, they are down right now. Because only one small thing, we are proud. Finished. Our history is deleted. We tunashangilia wengine. Huyu ameinua, huyu amekuwa mkubwa, huyu ndio the great one. Where are we? Tumekosa unyenyekevu sana. Tumekosa utii. Yesu akasema, Baba, nimetoka huko mlango umefungwa. Nimeenda, nimefika hapa, I have to humble again. Niishi na watu, nizungumze na watu, nitembee na watu, niwahudumie watu, niongee na kila mtu. Wewe una gari tu huwezi kuongea na mtu. Wewe una mke tu mzuri, hiyo nayo huwezi kuongea na mtu. What is wrong with you? Wewe tu umesoma only one degree, umekuwa confused town. Huwezi kuongea na mtu because una degree wewe. Yeah? It because when doctor of philosophy, PhD, so huwezi kuongea na mtu. Jesus humbled na akasema, you said I die, I will die. Then akaelekea kwa kazi ya msalaba by obedience, na alinyenyekea hata mauti kali ya msalaba. Anasema therefore because he stooped so low, kwa sababu alishuka chini sana. Mwambie mwenzako, kushuka chini sana kwa Mungu ni kuinuliwa kwako.
Kushuka chini sana kwa Mungu ni kuinuliwa kwako.
Once you humble low, so low, not low, so low, you will be lifted. Kwa hivyo alinyenyekea hata kufa mauti. Wanasema God has highly exalted him. Mungu amemuinua sana. And has freely bestowed on him. Na Mungu amemkabidhi bure. Once you humble, let me tell you this. Once you humble, ukinyenyekea, kuna vitu vitakuja kwako free, hautanunua. Wamekataa.
Amen.
Wamekataa.
Hallelujah.
Unanielewa vizuri? Eh? Unanielewa vizuri?
Yes.
When you humble down, down so low, there are things you will not buy. They will be brought to you freely.
Amen. Amen.
Hawaelewi. Hawa watu hawaelewi Kiswahili. Nasema hivi, ukinyenyekea chini sana, kwa viwango vya chini sana, kuna vitu Bwana atavileta kwako bila kununua, atakupa bure.
Naelewa. Oh, yes.
Kwa sababu umenyenyekea, hatahitaji kupitia protocol ya purchase and order.
Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah.
Yes. What you are seeing here ni kunyenyekea, kusikiliza watumishi wa Mungu, kuwa na watu vizuri, kuomba kidogo kidogo hiyo, ongeza, alafu anakuja anakushika, anasema kwa kuwa umenyenyekea, nenda namna hii, and then he lifts you up, na unaanza kutumika kwa kile anakitaka. Humbleness.
Oh, yes.
Eh? Unaishi na watu vizuri mpaka wanasema, ukitaka kutoka wanasema sio mtoto wetu, tumpatie shamba. Hawajasema amen. Wanashangaa sasa.
Amen.
Na wewe unaomba kupata shamba, watu wanapata free.
Amen.
Wewe umeomba mpaka hujawahi kupata na unaenda kuzeeka.
Oh.
Niendelee au niache? Because I'm feeling like there are some people wanakuwa offended sasa. Yaani wewe mpaka unazeeka, hakuna mtu amekupa kitu free.
Ni kung'ang'ana.
And you are seriously bado unafunga na kuomba. You will die, please. You will die. Change that other side. Anza kunyenyekea. And they will call you on phone. Watasema umekaa na sisi vizuri mama mtu mzima. Tunakujengea nyumba Kitengela. We are building a house for you in Kitengela.
Kwa sababu umejua namna ya kuishi na watu. Hatujawahi kuona tukishindana hapa nyumbani. You are humble. Mama kama huyu hapatikani popote. This is gold. Tunamtunza na kumpa ishara. Tunampenda, tunampa nyumba free. Wewe unafunga, unaomba, unafungua, unafunga, unaomba, unafungua, kiburi. Ai, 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 ai. Unafunga, unaomba, ukifungua maneno mengi. Unafunga, unafunga, unaomba 40 days, 21, like Daniel, like Joseph, like who, like Elijah, like you are going all sides like Jesus. And then ukimaliza 0.001, nothing is going on. You are not humble. Ukimaliza maombi hiyo jioni unaambia watu, hamjapika uji, leteni uji haraka, leteni hapa uji. Unakuuliza, si ulikuwa umefunga? Mbona unaongea sana?
Amen.
Ay, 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 ay. They feel offended kwa mambo yako na huku umefunga. Why? Jesus was humble until death. Na Mungu akasema, for this kind nainua mpaka juu. Ile bye bye ya baba ikaanza kufutwa, bye bye. Akaanza kurudisha moyo. Nitakurudisha hapa kwenye enzi. Kwa namna hii, I must bring you back. There are things when you humble, you don't pray over them. God restores you to the position. Write my word. Even when the boss chases you away, don't write an SMS, don't write a long WhatsApp message, don't write a letter, text or anything. Greet the boss with all respect and honor. Ni boss wako. Mwambie ubarikiwe, ninaenda. Bwana akinijalia kurudi sawa, asiponijalia boss, Mungu akubariki sana. Laulia machozi kwa amani uende. When you go back, anapiga simu. Come back. Tunataka hao watu. But wewe tu amekutoa, umemtukana, umeblock simu. Na uko hapa rabo rabo rabo, unapima sukari, unaomba. Look at them. Yaani kuolewa tu, unaanza kuongea na mama yako vibaya kwa kuolewa tu. You want to talk to your mother like an elderly, wewe ni elderly pia. Mama, sasa hivi niko kwangu. Usiniletee kelele.
Kwako.
Huko kwako, mimi niko kwangu. Na mimi nimetosha na wewe umetosha. Why? These girls nowadays. Ndio maana hawataki kukaa na mama mkwe. All ladies now hawataki kukaa na mother in law. Mpige makofi msipige, that's the truth. I have come for you. Mnasemaje? Unataka umchukue mume mkae town peke yenu. Mother in law kaa huko. Hawataki kelele. Naomba uende vile akupigia kelele mpaka ukae straight. Hallelujah! Power, power. Mwambie mwenzako, power is coming now. The power is here. Hey! Rema one of the Holy Spirit. Nasikia moto unawaka. Eti wewe hutaki kwenda mother in law mkae na yeye hata 2 weeks. Unasema I am my hubby. My hubby ndio nini? Soma Biblia. Hubby iko kwenye Biblia? Pumbavu. Hata baby haiko kwenye Biblia. Hata honey haiko kwenye Biblia. That is English, not Bible. Ay, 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 ay. Jesus is Lord. Mtu hapa umetengeneza makucha marefu mpaka unataka kung'oa watu meno marefu, hutaki kugusa marondo, hutaki kugusa chochote. You are so executive. Mme anaacha nguo chafu, huwezi kufua. Makucha yako ni marefu mpaka yamefika kwenye miguu. So anakuja jioni anakuuliza, baby, naona, na anakuheshimu na anaita baby. Alafu baby sio Biblia, lugha ya mataifa. Unisikilize vizuri. My wife, I call him my youthful covenant wife.
Yes.
Yes.
Not baby.
Not baby, not honey. Nimwambia hii sio Bible. Kama honey peleka huko.
Yes.
And I'm Lord, you know what you are. That is all. Next, maisha yaendelee. Mwambie mwenzako next, maisha yaendelee. Hakuna kuniambia oh imekuwa hivi. Sasa anakuuliza mbona hujafua? Ah.
Kwani uone nisingeweza mikono yangu, eh? Nisingeweza kufua. Sio mikono yangu is very executive. Unaona mikono yangu?
Yes.
Dada wa kazi ameenda, sasa sikuweza kufua. Naomba Baba John unisaidie tu kufua mwenyewe.
I.
The man looks at you. Anapiga hesabu.
Hiyo sio.
Anasema hii hesabu I finish well. Nitafute second wife. This hesabu, second wife. Now they are there to trap. They know how to do these things.
Yes.
They know how to talk. They know how to feed somebody. Wanamulisha, sio wanakula mwenyewe, wanamulisha kabisa live. Yaani wanachukua chakula wanaweka hapa. Ataenda watamulisha. You don't know what I'm saying. And then after that unasikia a very holy mother in the church. Pastor, pray for my marriage. It is broken. Oh, robo, robo, robo. You, we pima sukari umalize.
Robo.
Pima tu sukari umalize. We are not interested in your business. You are not humble.
Quarter, quarter.
You are not humble.
Quarter, quarter.
Can I continue or I live there? We just go home now. Just go home.
Continue, man of God.
You see, these people are very funny. These called Christians, very funny in the world.
Hallelujah.
And you see, Jesus still humble. Mpaka asikie Mungu anasema sasa. Unasikia? Anasema, and God has highly exalted him and has freely bestowed on him the name that is above all other names. Oh my God. Mungu anapomuinua mtu hampi pesa. Sikiliza vizuri.
Yes.
Mungu anapomuinua mtu hampi mali. Uongo.
Oh,
Mungu anapomuinua mtu anampa jina, a name. That when you say niko Nairobi, mimi ni mtoto wa Albert Aswani, people call you for job. They hear that name, hiyo jina, tunajua baba yako alikuwa mtu mzuri town,
Hallelujah.
yes.
alikuwa mtu mwema kwa kila mtu, alimsomeshea watoto, hatukuwa na pesa. Mlete wewe ni nani? Umesema Vincent Aswani. They say come tomorrow you will have your job, utakuwa na kazi yako, maana baba yako tunajua jina lake lilikuwa clean hapa town.
Yes.
Watu haujui, unapojiingiza kwenye uasherati, ukahaba na mambo ya ujinga, the devil is deleting your name.
Hallelujah.
Hey,
Amen.
Yes.
they have not heard me, they have not heard me. They have pastor.
Hallelujah.
These people, tutapiga fimbo waelewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Wacha fimbo itembee.
Hallelujah.
I feel fire. Nikurushie kidogo.
Hallelujah.
Yeah. Hey.
Uende huko urudi, eh? Can you imagine? Ukianza kufanya mambo ya ujinga, unajua nasema nini?
Yes.
The devil is deleting your name.
Yes.
So that when your children rise, wanaulizwa, nyinyi watoto wa nani?
Amen.
Yeah.
Anasema Veronica.
Ule kamba.
They seal their ears and say, hatutaki hilo jina hata hapa. Hata hapa usilete hiyo mambo ya Veronica. They do this. Because the name is poisonous in town.
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Hey.
In other words, Jesus made it. Alipita mtihani, jina likatengenezwa.
Yes.
If God wants to leave an inheritance to a family like our father in faith, alimpa jina kwanza, baba wa imani, ndipo akambariki na mali zote za ulimwengu. But first of all was the name. Alipokutana na Jacob, aliitwa supplanter, mdanganyifu, deceitful. Akataka kumbariki, hakumbariki na ng'ombe na mbuzi na mke mzuri kwanza, alimbariki na jina, the name. This name was the ladder to life.
Yes.
Watoto wako wasije kutukanwa town kwa sababu ulikuwa unaingiza wanaume usiku, watu wanaona.
Hey.
Hallelujah.
Wow.
If you are a pastor, a prophet or what, let the line be clean.
Yes.
Ili utakaposema, I have a son called, he's an apostle, very young but apostle.
Hallelujah.
Don't mistake me. My son, I'm grooming him up. Before I leave home for anything, huwa ananiuliza, "Baba, umetuombea kweli?" Alafu naomba ndio niondoke. Now, I have to make a name. Watakapokuja Nairobi, watauliza, "Wewe ni mtoto wa nani?" Atasema mtoto wa Victor Msere. Watu wanamkaribisha, anakula, anakunywa.
Amen.
Because the name has been left behind.
Yes.
Unaonaje nikichukua a lady from this church nipeleke hotel, alafu mjue, alafu some 10 years to come mtoto wangu akuje hapa, nani atamsikiliza? Nobody. The name has been deleted. So ile hali ya kuharibu sifa yako huwa haujui mama, shetani anaondoa jina. So that your family will struggle, will struggle. Na ndio maana kuna families zina struggle, majina ni mabaya, wauaji, wanyang'anyi, walawiti, wapagani, wafiraji, all those names ziko kwenye families. So ukitaka kuinuka, watu wanaongea tu, watu tu peke yao wanakumaliza. They say usitokee hapa, you are a killers. Ninyi mnaloga watu hapa, unakuja kuongea nini? Stop it. Jesus was given a name before anything else. Be humble na ujue kuishi na watu.
Yes.
Unanisikia vizuri?
Yes.
Nimesema kuishi na malaika au watu? Somebody say malaika. Siende mbinguni. Get out of this place.
Now what?
Hallelujah.
Jifunze kuishi na watu, sio malaika.
Amen.
So that the name will be known among men.
Yes.
Ndio maana jina hili hawakupewa malaika kuokolewa. Wamepewa wanadamu jina hilo, wapaswa kuokolewa kwalo jina Yesu.
Amen.
Wanadamu ndio wanaokolewa, sio malaika.
Hallelujah.
Yes.
And we are called to save men, not angels.
Amen.
Yes.
So the name remains among men and they are saved by the name.
Hallelujah.
Yes.
I want to ask yourself, wewe ni baba, you are a father, biological. What name are you leaving for children? Sawa, umeokoka, unaenda mbinguni, and you are talking about heaven. We don't discuss that. Your name. Women, I know you are growing. You will become old and called shosho. What are you leaving behind? Hata ukiwapa shamba na haujawaachia jina, you have destroyed everything. People will chase them one day and say, "Uzeni plot mtoke hapa. La sivyo tutawamaliza. Mama yenu alituachia jina baya hapa na mambo yake tunayajua." There is another preacher was preaching, is called Dr. Myles Munroe. Alikuwa anahubiri and he was teaching about fatherhood and mentorhood, motherhood and mentorship. Akiwa anafundisha, baadaye akawa anakutana na watu one by one. Si unajua, eh? You talk to people to know what their problems are. Msichana mmoja akasimama akamfuata akamwambia, "I regret why I'm born. Najuta kwa nini nimezaliwa." Dr. Myles Munroe akamwangalia. "What do you mean? You've talked about mothership and mentorship. Kuwa mama na namna ya kuwakuza watu. That is Kiswahili now. Nimeona hakuna haja nilizaliwa mimi." Doctor akashangaa, "What do you say?" Mama yangu akasema sasa, mama yangu mimi alikuwa anawaleta wanaume ndani, mimi nimelala naona, na sio mmoja. They do it the other side, wanafanya mpaka ufiraji, all of them were being done, na anasikia na anaona. Akasema, "My mother left me nothing. So I am nothing. Hata nikitembea hapa, they say mtoto wa yule mama ambaye." Si mnaelewa nimesema nini? A bad name was left in the society. Women who are here, vow before God, you leave a name for your generation.
Amen.
Leave a name for your generation, my God. Leave a name at every expense. Acha jina kwenye ukoo.
Amen.
Akasema, "I can't imagine. Nilikuwa naona kila kitu. Mimi nasikia. Sasa mimi nikaanza kufanya hayo hayo because I have no nothing to live again." This man was to pray, crying so much. But the problem was a name that was painting black in the family.
Do you know ukianza kutembea tembea na wanawake, a name is being created? Jina linatengenezwa. Your religion will bury you, but the name will remain.
Yes.
That's why Jesus, the name is still remaining, and forever it will be there. The name Jesus. He was given a name. After the name is when riches come in. Do you understand me? Is when riches come in. Baada ya jina ndipo unaanza kupata utajiri wa pesa, utajiri wa mali, utajiri. Kuna mtu analala, kuna mtu analala. By this speaker you are still sleeping. Akaanza, unapata pesa, unapata mali, unapata, unasikia? Unaanza kupata vitu after the name. Why? The name is created to serve generations, to help others. After you have all the things plus the name, when they come, you dish it out to them, you bless them, you give it to them, because the name has become a blessing in town. Make sure from today you'll have a name. Go back to your Luo community, build the name. Kama kuna watu umewatukana, nenda utengeneze vizuri. Have the name well. Kama kuna watu umewadharau, nenda uwaheshimu sasa. Rudisha jina, because Jesus was given the name. The name above all other names. Kama wewe ni mhubiri, make it a covenant. Mimi nilipookoka form 2, form 2, form 2, form 2, the year 2002, Kivaywa Boys High School, it was at 3 p.m. I remember when I got saved, I made a covenant with my life. Sitacheza na mwanamke yeyote mpaka nitakapokuja kuoa.
Hallelujah.
And I married at 35 years. And I began the journey of salvation at 14 years. Count the years now. You could not tell me between those years you love me. I slap you. I tell you, love I know. The word I know. What are you talking about? I was making a name for my life. When I reached 35, I decided to get married and I went straight to the point. Sio unakaa na uchumba 3 years alafu unaanza kumdanganya. Mnanielewa nimesema nini? Kuna mwanamke mmoja alikutana na mimi ananiambia, huyu jamaa amenichumbia 7 years. Karibu ni collapse. They don't understand. Hata hawanielewi. Amekuwa kwenye uchumba na mimi 7 years. I had to collapse now. 7 years. Courtship. Au unasema nini? What is this? And I wonder, nikamwambia hajaamua kukuoa ndio anafikiria. Na ameshamzalisha mtoto. Ai! I told the lady, you are a dunderheads. Nyinyi mmeharibika sana. Can you imagine mtu anakaa na wewe anacheza na maisha yako 7 years. Anakuambia I will marry you, not I'm marrying you. I will marry you. Na umebaki tu unasema nimependwa, I am loved. You are extraordinary foolish. Akakasirika sana, nikamwambia naenda umwambie hata huyo ambaye amesema nakupenda miaka 7 yote. Naenda umwambie ujinga huu. In Israel it was only 9 months unaoa msichana. 9 months ile ya pregnancy ndio uchumba wa Israel. Hey, they don't say amen. It is finished. And you plan things na wanakuja hapa bishop na priests wale wanakaa hapo, tunatengeneza biscuit au kama ni soda tunajua, alafu msichana anakuja na ni bikira, hamjafanya yale mambo, mnakuja hapa clean, mnaambiwa home. It was clear. Nowadays mtu anakuchezea town 7 years and you are busy saying atanioa tu. Wait, you have to create a name.
Hallelujah.
Decide from today.
Hallelujah.
Kama una watoto hapa, I want you to look at them in the spirit and look at them And begin to feel how you are going to make the name for them.
Amen.
Hata kama utawapatia shamba, naomba uachie jina. The name is more than land.
Amen.
You know very well.
Hallelujah. Amen.
The name of Jesus is more than the land of Kenya. You understand me?
Hallelujah. Amen.
So leave them a name, at least they will say. And when they go to town, people will welcome them and say, we know your father.
Amen. Amen. Yes.
He was working at Hilton Company.
Amen.
And when he was there, we had the best boss ever in town.
Amen.
Please, what did you learn? I'm just having a certificate. Don't worry. They block you from talking. Don't worry with your certificate. Just come in tomorrow. We are giving you a job because the name was great. Using'ang'ane kumpa mtoto mashamba na haujampa jina. I am spiritual now. What I'm doing for my life, my parents asked me, you are educated. You have left everything for the Lord. What is this?
Hallelujah.
They don't know in the mission of life, as I was born in the sevenfold children, I am the third. I am born there because of priesthood, nothing else. I have to create a legacy for generations to come and where I am going. So I stopped all other issues to tread on the name for the generations to come.
Amen.
That is all.
Hallelujah.
And I'm doing it with no ambition. Yani sichoki kufanya hii kazi kwa sababu natengeneza jina. When I'm done, nitaondoka duniani. I'll go.
Hallelujah.
Amina.
Raising up a name
Amen.
that nobody will ever talk against you.
Yes.
They will welcome your children and give them what they want.
Amen.
Unajua ingekuwa ni Israel, mngekuwa mnalia machozi. If it is Israel, you could be crying. The hearts could be speaking something to God. Kweli mimi nataka niache jina. Pesa tunazo, mali tunazo. I have land. Nothing about land.
Hallelujah.
There is a name, the name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
I have to leave it for my children.
Hallelujah.
When you will be writing the will, write Jesus first.
Yes.
Oh my God. They are not clapping, they are wondering, huyu mtu ametoka wapi? Sijui ni prophet wa wapi huyu? Huyu prophet hata msimlete tena hapa. Sawa, sitakuja. Sasa sikiliza nikwambie kitu. This is about name.
Amen. Hallelujah.
Name.
Amen.
Are you the lady who every man touches? Is that a name? No. Are you a man who unzips your zip for everyone? What name is that now? Are you a man who can steal money in a company? Steal money.
Ikotoribakata.
You can steal money from your boss. That is the name you are creating for your generation. Please, sir. Please, sir. Be careful. Be careful now.
Amen.
Don't give them land. Don't give them education without name.
Hallelujah.
Give them the name first. Call them and tell them, my sons and daughters, yes, I messed up. I did wrong things. But now I'm turning back to the Redeemer of life, the Redeemer of man. I am matching up myself. I am connecting up my strength for the last time. Samuel eyes were uprooted, lakini nywele zikaanza kumea tena na zilikuwa zimenyolewa. Akasema, nipe nguvu tena mara hii nife na hawa maadui zangu. Rise up, inuka hata kama umefika mwisho.
Amen.
Waambie watoto wangu nilikosea, hata ndoa mnaona ilikuwa sio sawa, ni yote ni makosa, hakuna shida. Watakuelewa, watajua baba yetu ana akili, baba yetu ana Mungu. And then make a name. Tell them from today, msipite njia nilipita mimi, msitembee huko walitembea watu. Piteni hapa wanangu, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa, mpate uzima. Don't leave them die, please. Don't leave them. Don't leave your children. They are your seed. They are your power. They are your strength in life. They are your strength. Remember that. Give them a name. Wape jina, wape jina. Usiwasomeshe mpaka degree This name.
Amen. Jesus.
Correct the errors while you are alive. Correct the errors. Badilisha. Sasa suluhisha makosa. Rekebisha makosa uliyofanya kwenye maisha. Rekebisha, alafu waambie wanangu, njooni mkae kwenye meza niwaambie, nilikosea 1, nikakosea 2, nikakosea 3, lakini niligundua sitaki kuachia pesa na mali bila jina. I want to leave a name. Munikumbuke when I'm gone. It is called a name. Na jina haliwezi kutengenezwa bila unyenyekevu, haliwezi. Kuna msichana mmoja nilimkuta hapa, okay, it's not, it's Eldoret. Alikuwa college, very beautiful as you are in here. Anaongea sana na kuna vitu alikuwa anafanya vibaya. Nikamapproach, nikamwambia, you see, mimi I have a lot of courage, nina ujasiri sana. I don't fear you. Not just on the altar, even outside, I don't fear you. I'll just squarely face you. Nikamwambia, haya maisha unaishi hapa college sio sawa. Badilisha haya maisha uishi vizuri. Unajua aliniambia nini? Wewe huwezi kuniambia. Kwetu mimi ndio nasikilizwa. Nobody talks at all. I'm the one who talks. So your mother listens to you? Foolish. Your father listens to you? Foolish. Your uncles listen to you? Foolish. Your elder brothers listen to you? Foolishness. With all you are living here. Unataka watu wakusikilize nyumba na wanakusikiliza, then they are done. It is finished in that home. Nikamwambia badilisha maisha yako. I am telling you, tengeneza mambo uachie jina watoto wako. Kama uliishi kama single mother, don't promote single motherhood. Don't promote it. Foolishness. Your mistakes are your mistakes. Don't promote that.
Amen.
That's why single motherhood imeendelea kujaa katika nchi. Imejaa because mama akikaa na watoto anawaambia single motherhood. Sina ishi, sina pesa, sina nyumba na bado niko beautiful. Wewe ni mpumbavu sana. Waachie jina, uambie ndoa sio mbaya. One. Ndoa ni mpango wa Mungu. Two. Na ueleze ndoa nzuri na ndoa mbaya, waambie na uwa encourage muolewe, na kwa sababu wewe ni mama, you have the ability to curse or bless. Bless them now, bless them. Na uambie mimi sikuolewa, lakini watoto wangu wataolewa. And they will have a name. They will have a name. Hata kama ni baba umekosea, walikuja wakaenda, walikuja wakaenda. Kaa nao waambie, sikujua hii mambo, rekebisha msingi, alafu waambie hata kama hamtakubali maneno yangu, mimi ndio baba, nimesha lazimisha baraka kwenu, mmebarikiwa. Finished. And you go. They will have a name in the family. Can you imagine? People create life by errors. Wana create maisha ya watoto kwa kuwafundisha errors. Muishi tulivyokuwa tunaishi tu. Single mother, hata mimi single mother. Nimenunua shamba, nimejenga. Foolishness. And then you promote that. And they pick it up. They begin to sleep with men. They bring children and they rent a house. You understand what I'm saying? Because single motherhood has been rendered in the family, has been put there. An altar has been raised up in the family. Preachers, let us leave a name, a legacy to be remembered. We are not just preaching for people to go to heaven. We are leaving a name. Because some years, Bishop will not be there. Someone else may not be there. But the name will remain. We had Bishop so-and-so in Nairobi.
Amen.
Jesus was given a name. Ask yourself, are you going to leave a name for your generations? Revival, hiyo ndio inaitwa revival. Revival sio kupiga kelele. Revival is spiritual. God is spirit, is not physical. He is spirit. Hallelujah. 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 This is now what we call revival. Revival is Holy Spirit movement, and He is spirit.
Amen.
And He speaks. Anaongea waziwazi bila kuficha. Kuanzia leo tuache jina kwenye familia.
I have come back in Mawe Tatu. Vincent knows. I'm creating a name. I'm doing no mistake at handling the altar. Very serious and tactical. Nina ujuzi, ninakwenda kwa umakini sana because this is a home. I'm going to leave a name. So I'm seriously calculating, hesabu napiga vizuri so that I don't miss it. To plant a name. And it shall last. Akampa jina ambalo anasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri. Tena anasema duniani, mbinguni, duniani na chini kuzimu, manake they will confess this name and every knee shall bow that Jesus Lord is both Lord and King, Savior of man. Will you leave a name? Yes? I want most of the scriptures tuzisoma kesho. Let me look at my time because I want you to deep, deep in the spirit. Just a short time from now. Nataka uingie kwenye maombi. Muda sio mrefu. I want you to create the space for a name in your family. Wale mmeanza kutoka, msiondoke sijamaliza. I just beg you. Because this time we are going in, the Holy Spirit is going to move to rubber stamp what I have taught the whole day. Is going to rubber stamp the teaching. Some of us have never experienced the power of God. You're going to hear a move that has not been there in your life. You'll hear a new direction that has not been there. Utasikia mlango na mwelekeo ambao haujakuwepo. It's like your heart was closed. Your heart is opened for the kingdom. You will live a name. My brother Vincent, I pray that we leave names for our children. Preachers, pastors, bishops, these are no longer titles. Wewe kimbia kimbia tu hapa town, unadanganya watu wewe ni prophet na kushikashika wanawake. Then you tell me na unaacha jina la prophet. Eh? Na kuuzia watu vitambaa na mafuta na chupa za soda. Unasema hii na upako unanunua 10,000. Utajua mwenyewe. You will know what it means. Those are not names. Leave a name. Dr. Myles Munroe anasema alipoenda kwenye, baada ya kumaliza form 4, not form 4, university, amemaliza degree ya kwanza, akaenda kwenye area, it is called Bahamas Islands. That is where he was born. Akaenda akafika pale and he was like asking, nitaweza kupata wapi kazi? Wakamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Akasema Myles Munroe. Oh my God. People shook. Wakasema, come here, sit here. Wakauliza, wewe ndio mtoto wa Myles Munroe? Yes. Don't look for a job. They employed that man automatically. Walimwambia baba yako alikuwa hapa, ni mtu wa Mungu, tulimjua sana na hakuacha alama mbaya. Tunakukaribisha ufanye kazi. And he was employed to be paid dollars of money because of a name. A name will give you employment. A name will give you honor and respect in your family. Some of you people have looked down upon you kwa sababu kuna mambo yaliharibika. Umenielewa vizuri? Kuna mambo yaliharibika kwenye maisha yako na watu wamekudharau mpaka saa hii. And you feel it. Ah, watu hapana. Just go back and raise the name. Mungu atakupa kibali tena. Atakusaidia.
Hallelujah.
Well, they have counted you off because what you are. They look at you as something nothing. Wale wengine mnaokoka alafu watu wanakudharau kwenu. They see you are nothing because you followed the way of the Lord. Don't live that way. Continue creating the name. One day they'll summon you to bless them and direct them to your God. It will happen. I'm telling those who their lives have been destroyed. Maisha yenu yameharibiwa na imefika mahali you always give up many times. Not once. You give up many times. Rise up from today. Tell God, help me to create this name, and my life will never be the same again. Remember, a name is more than money, silver and gold. The name Jesus. Kuna watu ni wagonjwa sana mpaka hospitali na wakataa. We can't treat you. This problem is not scientific. Go to the pastors. Go. There is a name there that can only deal with this problem.
Hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanielewa. The doctors in Nairobi Hospital say this cannot be diagnosed scientifically. Haiwezi kuchunguzwa kisayansi.
Yes.
Sasa toka hapa nenda kwa watumishi wa Mungu aliye juu kuliko sisi. Wana kitu kinaitwa jina. Haujanielewa? Wana kitu kinaitwa jina la Yesu Kristo. Nenda wakusaidie, maana hili tatizo kisayansi halionekani. They will help you from that.
Yes.
And then you come and they find a pastor not so powerful by facial appearance. Hana nguvu katika mwili kuonekana, but in the spirit filled with glory and power. Anasema tu kwa jina la Yesu bila kukugusa, then the problem disappears. It is called a name. It can delete everything that people said about you. It can.
Yes.
Na usianze kusema nimezeeka. Begin now. Create that name.
Hallelujah.
Usiwe mjanja mjanja. Be straight.
Hallelujah.
Oh my God. If they have looked down upon you, don't worry. Just go and make the name straight in life. They will one day call you and say, tumegundua tumekudharau sana, lakini sasa tunataka kukupa heshima ya kwako. And they'll respect you. I tell you, and I vow that before God, this life will not end. They must honor that name.
Yes.
Yes. The life will not end. Mnanielewa kweli? Yeah?
Yeah.
They have even cast spoken things against you. And they are saying we are measuring the end of this man. One day is coming. Take the name and bring it there. Hold on to it. Hata kama merikebu inayumba, just deal with the name. Hold on to it. Bishop, nimeshika jina tangu 2002. I was rejected and called nothing. Vincent knows that. I was called nothing because I decided this way of the Lord. But I see something emerging now. Honor is coming. It has begun. Bishop knows what I say. I'm saying. I've told them the testimony. Maybe I'll tell you at the end of this. It is coming and emerging. And they are saying, finally, we are recognizing your God is a God. Hallelujah. Something to make you understand what I'm saying. Bishop, do you know all the years I was not preaching? I was practicing preaching. They have not understood me. Hawajanielewa. Unajua miaka yote nimehubiri, sikuwa nahubiri, nilikuwa nafanya mazoezi ya kuhubiri, practicing how to.